Kwa kweli nimechoka. Alafu usingizi umenibana. Sasa ngapi saa hizi kwanza? Saa 7 kasoro hii usiku kabisa. Usiku kabisa. Mungu wangu, sijui nitafanyaje sasa. Madeni yamenijaa hapa nilipo, nguo za watu sijashona. Mimi mwenyewe nadaiwa. Hivi haya maisha mpaka lini haya maisha? Haya maisha mpaka lini? Haya, hivi kesho nitawajibuje wale wanaonidai? Nikianza na ili gauni sasa. Nitamwambia nini anielewe? Kitambaa chake. Sawa mashoni nimejishonea mimi. Sasa kitambaa chake nitamwelekezaje? Haya koti nalo. Ila kwa kweli. Hapo yule mchungaji wa Sifa anasemaga nini? Eti unaweza ukaishi bila madeni. Hivi anaelewa hapa mjini maisha yalivyo magumu. Eti ukaishi tu kabisa bila madeni, eti udaiwi hata kidogo. Unaishije sasa? Haya, Mungu. Sasa mimi kesho naenda kufanyia wapi kazi? Ofisi wamenifungia. Hawa sijui makato sijui nini wamefunga ofisi sasa. Kesho naenda kushonea wapi? 200,000 mimi nitazitoa, nitazilipa, nitatoa wapi? Mwe. Nifanyeje? Au sasa au niwe kama Sifa. Yule Sifa mbona kama maisha yake yana raha sana? Mbona kama hana stress yule? Yeye amesema hataolewa. Ila na mimi nachekesha kwamba mimi sitaolewa. Haya, naye yule ni karama nayo ile, si wengine hatuwezi kabisa. Naishi bila kuolewa. Nimekosa ni kwa Mungu. Siwezi nikaishi mimi bila kuolewa. Na yule mchungaji wao anasema unaweza ukaishi bila madeni. Eti kabisa inawezekana kuishi bila hivi anajua huku mjini tunavyoishi. Huku mjini bila madeni hauwezi kabisa. Utafanyaje na watoto? Utaishije? Haya. Utakula nini? We, haelewi mchungaji. Acha labda kina Sifa anamuelewa. Na huyo Sifa huyo, Sifa. Kufanana naye siwezi kabisa, siwezi kufanana naye. Sasa sielewi hapa nalala saa ngapi, haya madeni nayalipaje, sielewi. Yaani nimekwama kila mahala. Hapa nilipo nimekwama kila mahala. Kwa kweli sasa sielewi saa hizi saa 8, saa 7 hii, saa 7 nitafanya kazi gani? Alafu kesho naenda ofisi ya wapi sasa kesho? Ofisi sina ofisi. Aise. Haya maisha haya. Hapa nilipo nimeokoka alafu. Sasa Mungu haoni haya kwamba nipiganie? Haoni haya maisha ninayoishi mimi, mbona ni magumu sana, si angenipigania tu. Apigane hivi vita Mungu huyu. Mbona nitaangamia mimi? Watesi wamenizunguka mimi. Wamenizunguka kila mahala, yani kila upande wangu. Naona watesi wamenizunguka. Watesi wote. Watesi wote. Wanataka waniharibilie hata simu. Ni watesi wamezunguka. Ache kadondokee huko huko. Simu yenyewe toka nimeanza asubuhi zinapigwa tu simu za kunikumbusha madeni, watu wa madeni yao wanataka. Haya, nakumbuka nabii jana ameniambia kabisa kwamba nitoe hela. Nimetoa hela, anasema leo nitaingiziwa muamala wapi? Ni simu tu za madeni toka nimeanza. Hamna muamala wako ulioingia. Manabii nao wanatufilisi yani jamani, nazidi tu kukonda. Mifungo tunayofunga. Toka nimeanza mifungo ile na navunja hizi nguvu za giza za ukoo wa nyumbani wa mama yangu. Nazivunja, lakini bado zinanifuatilia mimi. Zinanifuatilia roho ya madeni ya bibi ile. Bibi kabisa ile. Bibi yangu alikuwa ni mtu wa madeni sana. Inanifuatilia roho ya bibi. Roho ya bibi inaniwinda. Sio roho tu ya bibi. Yaani mimi kila kitu, mizimu ya kwetu inaniwinda. Imenitawala sana. Ndio maana kazi siwezi kweli, nimegundua. Ndio maana nadaiwa sana. Ni mizimu ya kina babu, ni mizimu ya kina babu imenizingira sana. Sasa chumvi natumia, mafuta natumia, upako. Sasa ni wapi ninapokwama? Mungu si anishindanie hizi vita. Apigane mwenyewe Bwana. Angalia haya mateso mimi. Nitaishije sasa hivi mimi nitaishije? Haya, bora hata wangekopa wa kunioa niolewe. Najaribu, natumia mbinu nyingi, nasuka mawigi, najiremba, hamna hata mmoja anajitokeza. Nimechoka mimi sasa, sijui nifanyaje. Saa ngapi sasa hizi? Saa 7 itakuwa. Sasa hizi nguo si kesho tena, haya madeni ya si tena watanidai mimi. Kazi siwezi kufanya, siwezi kufanya kazi. Ya mimi nawindwa vibaya.
Nimeona nawindwa vibaya. Shetani anataka niangamize, lakini sitaangamia kwa damu ya Yesu. Mtetezi wangu yu hai. Mtetezi wangu Yesu anaishi leo. Mtetezi wangu yu hai. Barikiwa anasemaga, anasema eti Mungu aweze akamsaidia muovu. Kwa hiyo kama mimi ni muovu, Mungu aweze akanisaidia kwa lolote. Ila mbaba yule ana maneno magumu. Kwa hiyo kwamba kama najizini, yeye anasema kujizini ni dhambi. Kwa hiyo kama mimi najizini, Mungu hawezi kunitetea. Alafu mbona sisi hizi mambo ya kujizini haya, mbona yapo maeneo mengi tunapata. Alafu mbona ni kama sio dhambi. Ukipita huko mitaani, majarida mengi yameongea, kwa sisi watakatifu, njia rahisi ya kuendelea na utakatifu ni kujizini tu. Unajizini, unaendelea na maisha. Sasa Mbarikiwa anasema Mungu hawezi kunitetea kama uovu. Kujizini anasema ni uovu. Lakini haelewi tu. Haelewi, Mungu amsamehe. Haelewi Mbarikiwa. La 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 la